A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ar-rasulil amin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, kwa neema zake nyingi ambazo tunaziona na zingine hatuzione. Allah subhanahu wa ta'ala katujalia kuwa tuwe Waislamu, na wale waliokuwa sio Waislamu wanatakiwa watafakar neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yao, na je, Allah subhanahu wa ta'ala anastahiki kukubaliwa amri zake au vipi? Wallahi, wakijifikiria vizuri wataona kuwa hakuna ambao nastahiki kunyenyekewa wala kuabudiwa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tupo katika mada yetu, walikuwa nasi wale walioishi katika enzi yetu, wamepitia mitihani ambayo tunaipitia. Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia kwa uchamungu waliokuwa nao, wameishi vizuri, wamepata vifo ambao sisi wenyewe tunavitamania. Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mtu yote, lakini watu ndio wanadhulumu nafsi zao. Leo ukichukua sponchi ukaiweka kwenye maji ukaja kuikamua, yatatoka maji, haitatoka juisi wala maziwa wala kitu kingine. Kwa hivyo moyo kila utavoujaza na ucha Mungu, basi akija malakul maut kuukamua, ata maneno yataotoka na atakuta pale katika moyo huo la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Bi Aisha ni mwanamke mtu mzima ambayo alipitia mitihani kama wanavyopitia wanawake. Mtihani ya maisha, mitihani ya maisha ni nyingi sana. Aliishi yeye na mume wake Afrika, baadaye wakajaliwa kuja Omani. Alipitia mtihani ya kuwa mume ni mkali sana, mume ambayo amri yake anataka akishaitoa hataki mjadala wowote. Mwanamke kajua kuwa kumtii mume na kumvumilia basi itampandisha daraja mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alikuwa anasema hewallah, leo wasichana wetu kwa madogo tu anaomba talaka, leo kwa madogo tu anakimbia kwa wazazi wake, ambayo kwa masikitiko wanamkubali wala hawajaribu kumpoza, bali ndio wenyewe wanaweza wakawa wakali kushinda yani hata matatizo hayo, wakawa wakali kushinda hata huyo mtoto wao katika matatizo yaliyotokea. Almuhim, katika mitihani aliyoipitia kuwa mume wake aliamua kuoa mke mwingine. Leo wanawake wakisikia hivyo ni kama vile kiyama. Leo paka wataenda mahakamani kuomba talaka. Utafikiri huyu mwanaume kafanya ambao jambo halimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi niliyasema haya maneno na nayarudia tena leo katika kipindi hichi, kuwa baadhi ya wanawake akishtaki kuwa mume wake kaoa juu yake, basi utakuta uchungu na masikitiko kushinda wale wanawake ambao wamegundua wamezao wanacheza nje ya ndoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu mwanamke alivyo juu ya kuwa mume wake mkali kadha, kaja tena kumwongezea mzigo mwingine, basi hakunungunika wala kadha, bali yeye ndio alimtandikia mume wake kitanda cha harusi mpya au ndoa mpya. Yeye ndio aliyopika chakula cha furaha ile. Allahu akbar! Huyu mwanamke anajua kuwa dunia ni kupita njia. Hapa sisi tupo njiani tu, lengo ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala ili atupe pepo. Huyu mwanamke kavumilia Na walivyokuja hapa Omani, mmewe alitangulia mbele ya haki, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu arehemu wale waliotangulia. Alivyokuja hapa Omani, alhamdulillah, watoto wake wakajaliwa, huyu anakapata cheo kadha kadha, lakini mwanamke alikuwa anapenda watoto na watoto wa jirani walikuwa na miminika kwake, hanunguniki, hawafungii mlango, hakasiriki, bali anawapokea watoto, wanampenda mpaka wengine ilikuwa chai ya asubuhi wanakataa kunywa kwao, wanakuja kunywa kwa bibi huyu. Allahu akbar. Almuhim, katika watoto wake ananiambia tulikuwa tunampenda mama yetu, basi tunamnunulia yani zawadi ambayo tunamtaka, yani tunataka hizo zawadi ziwe zake. Saa ingine kuna matunda ambayo yanakuwa yana msimu wake, yanakuwa na bei kubwa, tunamnunulia ili yani tumfurahishe. Lakini akija mgeni yoyote, basi ni kitu cha kwanza kukitoa hayo matunda au ile zawadi, atamgawia mtu yote ambayo anahisi kuwa anakihitajia. Allahu akbar. Ukarimu. Mwanamke huyu alikuwa naomba ombi katika dua zake, ya Rabbi, nikifa sitaki kumtaabisha mtu yoyote, nataka kifo chepesi. Na kadhalika sisi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, ukitoa amri yako tuondoke duniani, basi vifo vyetu viwe vyepesi, tusitabishe watu. Kaendelea na uchamungu na salatu qiyamul layl na kufunga siku ya Jumatatu na Alhamis, kufunga. Mtu mzima anafunga, wasichana wavulana leo wanashindwa kufunga. Allahu akbar. Almuhim, huyu mtu, huyu bibi, huyu mcha Mungu, siku ambayo kaandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuondoka duniani, alikuwa mzima kidogo, kahisi kidogo maumivu, na alikuwa kafunga katika yani sunna. Mtoto wake akampeleka hospitali, wakasema hii presha yake inateremka, itabidi afturu ili ajiokoe kadhaa. Alivyoambiwa futuru, akasema basi ikiwa kifo bora nife na mimi nimefunga ili nikutane na Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi nipo katika saum. Subhanallah. Wanamwambia fanya, anasema la, ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakaja wakamtilia zile drips ambayo zinajulikana kuwa drips zinavunja saumu kwa sababu ni chakula. Pale pale wanavotia, na yeye huku alikuwa kaisha toa shahada, kaondoka duniani. Allahu akbar. Kama vile alivyokuwa anatamania kifo chepesi, kifo kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kifo kwa nia yake kuwa yeye ni kafunga, yupo katika saumu. Haya, je, kisa chake kiliisha hapo? La wallahi. Ilivyo sambaa habari ya kuwa kaondoka duniani, watu wakaanza kukusanyika. Alikuwa na sanda yake, sawa, na katika vitendo vyake kadhalika, juu ya kuwa ana wafanyakazi, kuna vitu vingi alikuwa anapenda yeye mwenyewe kuvifanya, sio kuamirisha wafanyakazi wamkoshee hichi, wamsafishie kitu ambacho yeye kazoea mwenyewe kujisaidia, atajisaidia. Haya, ilikuwa kuna sanda imewekwa specially toka zamani kuwa hii akifa mtu kitatumiwa. Wameenda kuitafuta ile sanda, hawakuiona. Subhanallah, umeitafuta hakuiona. Wakaja kuona sanda ipo pembeni, ambayo paka leo na paka siku ya Kiyama hawatajua nani aliyoileta. Ilikuwa na manukato ya ajabu sana. Yani subhanallah, nani alileta? Malaika, jini, nani? Allahu ta'ala alam. Almuhimu akajua kuwa hii ndio sanda yake ambayo anatakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala avalishwe huyu mwanamke. Kavalishwa. Kitu cha ajabu kingine, walivyoenda kuzika watoto wengi katika umri ambayo wale watoto ambayo walikuwa wanampenda sana huyu bibi wapo pale. Watoto wa nani hawa nini? Subhanallah. Almuhim, unajua tena pirika za nani kazi za kuzika zinawashughulisha watu, lakini watu wengi wametizama, kuna watoto wengi wamehudhuria ile jeneza. Subhanallahi alazim. Baada ya kumzika tu mama yule, subhanallahi alazim, wanatizama wale walikuwa tena wamezindikana, walikuwa wanatizama, wameona wale watoto, kutizama hawaoni wale watoto wengi waliowaona.
Kuna watoto kidogo, wale walitoka wapi na wameenda wapi na ni nani hao watoto? Allahu ta'ala alam. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ana karama zake nyingi ambayo anawapa waja wake waliokuwa karibu sana. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala asafishe nyoyo zetu kwa chochote ambacho hakimridhishi, atusaidie tujaze nyoyo zetu na uchamungu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala husna al-khatima, wa sallallahu ala sayidina Muhammad.